Moja kati ya headlines kubwa kabisa mwanzoni mwa wiki hii ni kuhusiana na story inayomhusu star wa muziki kutoka nchini Marekani ambaye ni Chris Brown. Bana, Chris Brown ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hapa duniani na ameweza kushare upendo mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania baada ya kuweza kuwaposti wazee wa mikoti wa Misso Misondo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, huku akisindikiza na maneno kwa kuandika kwamba me dancing away from negative energy in 2024. Yani ameappreciate kwamba ni moja kati ya madensa ambao wanatumia nguvu yao vizuri kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii kwenye upande wa burudani. Sasa hii imechukua taswira kubwa sana kwa Misso Misondo kwa sababu ni moja kati ya vipaji ambavyo vimetoka pande za kusini mwa Tanzania ambavyo Majizo aliweza kuviona na kuweza kuvileta mjini, kwa sababu ni moja kati ya furaha kubwa zaidi kuona Misso Misondo akizidi kupenya anga za kimataifa. Sasa mziki kwa kweli unaongea na unaongea kwa sauti kubwa sana baada ya Misso Misondo kuwekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa star Chris Brown, na tunafahamu ni moja kati ya mastaa wakubwa na wenye ushawishi mkubwa kabisa hapa duniani kote, wamekuwa wakifuatiliwa. Sasa siku chache zilizopita Misso Misondo pia aliweza kupostiwa na moja kati ya waigizaji wakubwa sana kutoka nchini Marekani ambaye ni Viola Davis. Sasa Chris Brown sasa hivi imekuwa ni zamu yake kuweza kumposti Misso Misondo kupitia Insta story yake. Watu wengi sana wamempongeza Misso Misondo, lakini vile vile hata kuweza kushare tags mbalimbali ambazo Chris Brown nadhani atakuwa amekutana nazo, lakini vile vile hata media mbalimbali pia zimehusika kuweza kuappreciate kitu kama hiki hapa. Lakini hata kwenye Insta stories za watu wengi zaidi, ukipita huko utakutana na moja ya hii posti ambayo imeweza kuachiwa na Chris Brown kupita kwenye Insta story yake, huku wazee wa mikoti wakizidi kusogea worldwide kabisa. Sasa katika kitu kikubwa zaidi ambacho pia kimefurahisha mashabiki wengi wa muziki ni posti ya Misso Misondo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ilikuwa ni masaa machache tu toka kuweza kupostiwa na Chris Brown. Akaweza kuposti posti ambayo alikuwa amekaa na wazee wa mikoti kwenye moja ya ofisi ambayo ni design kama wanafanya kikao. Aliandika maneno haya: kikosi cha dharura, baada ya kupostiwa na Chris Brown, kisha akaweka emoji za kucheka. Sasa ukipitia kwenye upande wa comments kupitia posti hii utakutana na comments nyingi sana za watu mbalimbali, mashabiki wa muziki wa nje na ndani ya nchi, lakini vile vile hata baadhi ya watu mashuhuri, yani watu wenye ushawishi mkubwa kupitia kwenye upande wa mitandao ya kijamii, nikimaanisha mastaa, wameweza kufurahishwa na kitu hiki ambacho Misso Misondo ameweza kukifanya hapa. Na hii ni moja kati ya sifa kubwa ya ubunifu wa DJ huyu Misso Misondo, ambaye kwa sasa kwa kweli anasumbua kila kona ya mtaa, mitandao ya kijamii, kwenye sehemu zote. Imekuwa ni story kumuhusu Misso Misondo kwa sababu kipaji chake bwana ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho anajivunia sana, na hata pia watu wamekuwa wakijivunia watu mbalimbali juu ya kipaji cha DJ huyu mkubwa kabisa. Sasa Misso Misondo amekuwa akiendelea kufanya show zake mbalimbali katika mwaka huu 2024 toka umeingia hapa, na moja kati ya show kubwa kabisa ambazo amezifanya ni moja ya show ambayo ameifanya kupitia kwenye usiku wa finali za BSS, yani Bongo Star Search. Aliweza kuimbisha watu kwa kiasi chake, aliweza kufurahisha umati wa watu ambao walikuwa wamekusanyika pale, lakini vile vile hata kuweza kupostiwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu katika kitu ambacho Misso Misondo bwana amekuwa akifurahisha watu ni ubunifu na ni mtaalamu wa kuweza kuchezea keyboard. Sasa hii ni kubwa sana kwa DJ huyu Misso Misondo kwa sababu ni moja kati ya vipaji ambavyo viko hapa Tanzania na vinazidi kufanya vizuri kila siku. Ubunifu wake kila siku ambao amekuja nao ni kitu bora zaidi ambacho kimekuwa kikimlinda yeye pamoja na watu wake wazee wa mikoti kwenye kustain kwenye tasnia kwa muda mrefu sana. Amekuwa na show nyingi ambazo ameweza kuzipiga na show hizo bwana zimemsaidia yeye kuweza kumtangaza vyema kabisa. Na hivi sasa Misso Misondo bwana ana biti yake mpya kabisa ambayo amekuja nayo, na biti hii kwa kweli imeweza kuvutia watu wengi sana na hata kuweza kufikisha idadi ya watazamaji milioni 1 kupitia kwenye akaunti yake ya TikTok ndani ya masaa 20 tu, huku ukishika namba 1 trending katika video za Tanzania kwa wiki hii. Hiki ni kitu kikubwa kuona Misso Misondo anazidi kupenya siku hadi siku. Sasa Taarifa ni nyingi zaidi, lakini mtazamaji ni kusii uendelee kusalia na ZTV, ambapo hapa utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zote kabisa, na kuomba usiache kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu mtazamaji wetu, kucomment pamoja na kushare. Na nikushukuru na asante kwa kuichagua ZTV.